Tap, good opportunity here. Dilunga, Dilunga, Dilunga gets pushed down. That's going to be a penalty. I thought that the... So quickly. Dieng, Ajayi, nice little flick. That's beautiful play. And that was... And then this. On the outside of the penalty box, Miquissone, the 27 capped international for Mozambique.
Naam, mtazamaji wa Mo Updates, ni matumaini yangu ni mzima wa afya. Karibu kusikiliza Head to Head kati ya Simba Sports Club na mabingwa mara 11. Hapa nawazungumzia National Al Ahly, mafarao hawa kutoka kule Misri. Tunakwenda kujua wamekutana mara ngapi, nani kapigwa mara nyingi. Karibu uwe sako kwa bako nasi. Mnamo Aprili 27 mwaka 1985 vigogo hao walikutana kwa mara ya kwanza katika michuano ya kimataifa. Enzi hizo michuano hiyo ikiitwa Kombe la Washindi. Mchezo huo ulichezwa katika dimba la CCM Kirumba, Mwanza. Simba ilifanikiwa kuifunga National Al Ahly mabao 2-1 katika uwanja huo ambao ulikuwa unabeba watazamaji takriban 2,000. Katika mchezo wa marudiano uliochezwa huko Cairo, Misri, katika dimba la Gamal Abdel Nasser ambao unabeba watazamaji takriban 80,000, National Al Ahly ilishinda mabao 2-0 mbele ya watazamaji wao 80,000 na zaidi.
Whipped in nicely, and surely it's the opener. Yes, it is. Sherif, he's looked so dangerous in this match. And that's the opener, and you've got to say it was coming.
National Al Ahly ilishinda mabao 2-0, hivyo basi aggregate ikawa 3-2. Simba akaondoshwa katika michuano hiyo ya Kombe la Washindi. Mnamo tena mwaka 2012 Simba ilikutana tena na National Al Ahly katika dimba la Uhuru, enzi hizo ukijulikana kwamba shamba la bibi. Simba ilifanikiwa kuifunga National Al Ahly bao 1-0, bao la Simba pekee likiwekwa kimiani na kiungo machachari, kiungo fundi Patrick Mutesa Mafisango. Wote tunamkumbuka huyu, ni kiungo mmoja hatari sana aliyetikisa sana katika viunga vya Tanzania. Midomo ya watu ilikuwa haiishi kumsifia kiungo huyu. Mnamo dakika ya 43 goli hili lilidumu mpaka dakika ya 90. Simba ikashinda bao 1-0. Mnamo tena mwaka 2019 vigogo hao walikutana tena katika dimba la Benjamin William Mkapa katika michuano ya CAF Champions League, wengi wanapenda kupaita hapa Lupaso. Katika mchezo huu Simba ilishinda goli 1-0, goli la Simba likifungwa na mshambuliaji wa Kinyarwanda MK14 Meddie Kagere katika dakika ya 43.
Oh, he loves to fire it! What a goal! Oh, I say. A quick look up, a right foot shot, and that is...
Goli hilo lilidumu mpaka dakika ya 90, hivyo kufanya ubao kusomeka 1-0. Na mechi ya marudiano ilifanyika katika dimba la Cairo Stadium. National Al Ahly ilishinda magoli 5-0, magoli ambayo yalifungwa ndani ya dakika 45 ya kipindi cha kwanza tu na yakadumu mpaka dakika ya 90. Mnamo tena mwaka 2021 vigogo hao walikutana tena katika hatua ya makundi ya CAF Champions League. Simba ilikuwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa Lupaso. Simba ilishinda goli 1-0, na goli la Simba likifungwa na kiungo machachari, kiungo fundi, kiungo mwenye akili nyingi Luis Jose Miquissone katika dakika ya 33. Goli hilo lilidumu mpaka dakika ya 90. Pia mechi ya marudiano ilifanyika katika dimba la Cairo Stadium. Simba ilifungwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa ndani ya dakika 45 ya kipindi cha kwanza. Goli hilo lilidumu mpaka dakika ya 90. Mnamo tena mwaka 2023 vigogo hao walikutana tena katika michuano mipya kabisa. Michuano hii ilianzishwa mwaka 2023 chini ya kiongozi mkubwa, huyu si mwingine ni rais wa mpira wa miguu duniani Gianni Infantino, wakishirikiana na viongozi wa CAF Petro Motsepe. Michuano hii ilizinduliwa rasmi katika dimba la Benjamin William Mkapa almaarufu kama Lupaso. Simba ikakutana tena na mabingwa wa muda wote hawa Wa CAF Champions League. Hawa si wengine ni National Al Ahly, mafarao hawa kutoka Misri. Simba ililazimishwa sare ya magoli 2-2. Magoli ya Simba yalifungwa na kiungo mkata umeme, naye si mwingine ni Sadio Kanouté ndani ya kipindi cha pili. Haikupita muda, Kibu Dennis naye Rastaman akaipatia Simba bao la pili. Haikupita muda, mshambuliaji wa National Al Ahly Mohamed Kahraba akaisawazishia National Al Ahly mabao yote mawili. Mechi ikamalizika kwa kutoshana nguvu ya magoli 2-2. Mechi ya marudiano ilifanyika huko Misri katika dimba la Cairo Stadium. National Al Ahly walitoshana nguvu kwa bao 1-1. Goli la Simba pekee likifungwa na kiungo mkata umeme tena Sadio Kanouté mnamo dakika 73. Haikupita hata dakika 5, mshambuliaji wa National Al Ahly huyu si mwingine Mahmoud Kahraba akaisawazishia tena National Al Ahly. Mechi ikamalizika kwa kutoshana nguvu kwa bao 1-1. Aggregate ikawa 3-3, hivyo Simba ikatolewa kwa kanuni za CAF. Mwaka 2024 mnamo tarehe 29 au tarehe 30 mwezi Machi, timu hizi zinaweza kukutana tena katika dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso. Je, ni National Al Ahly ataendeleza ubabe au ni Simba Sports Club? Tusubiri kuona ni nani ambaye atakwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa kumaliza na kusema kwamba hizo ndizo takwimu za kukutana mara nyingi Simba Sports Club dhidi ya mabingwa mara 11 wa CAF Champions League National Al Ahly. Ikumbukwe kwamba Simba Sports Club haijawahi kumtoa National Al Ahly katika mashindano yeyote yale. Je, raundi hii ni Simba Sports Club kufuta uteja mbele ya National Al Ahly mabingwa hawa mara 11 au ni National Al Ahly kuendeleza ubingwa mbele ya Simba Sports Club? Tukusubiri kuona, lakini una nafasi ya kutuandikia na kutoa maoni yako kuhusiana na hicho. Je, ni nani ataendeleza ubabe? Asanteni kwa wote waliokuwa sako kwa bako nasi. Kwa taarifa zaidi za kweli, fuatilia Instagram, Facebook, YouTube, tunatumia True Updates. Asanteni. Nakala hii imeandaliwa na Eliatosha Emmanuel na kusoma kwako nami Ruaich Emmanuel. Bye bye.